Tunaenda moja kwa moja kwa mwenzangu mwanahabari Zakias Mwasame aweze kutuambia katika maeneo hayo kutoka kaunti ya Kakamega. Kwako Zakias.
Asante, asante sana, shukran ulivyosema. Tunakujia moja kwa moja kutoka hapa katika uwanja wa Muliro Gardens mjini Kakamega, katika kaunti Kakamega. Na unavyofahamu hii ni kaunti mojawapo ambayo inajulikana kwa kule nje, kwa sababu watu wengi wanasema hii ndio kaunti ya Waluhya na wanajulikana sana kila mahali. Ukizungumzia chakula, jina ya Waluhya itakuja katika akili ya kila mmoja yule. Na kuweza kuelewa siku hii, kuna baadhi ya wenyeji hapa ambao tunaweza kuzungumza nao waweze kutueleza iwapo kweli wanafahamu umuhimu wa siku hii ya chakula duniani na labda nini hasa maana yake. Moja kwa moja kuna bingwa hapa, nitaanza na jamaa huyu. Tutaanza jina lako kidogo kutoka hapa, alafu tueleze kuhusiana, unaelewa siku hii ya chakula duniani, siku ya chakula duniani
Yeah, I'm Leni Walumbe.
kwa sauti.
Leni Walumbe. Hii siku ya kuadhimisha siku ya chakula duniani ina umuhimu wake, ambapo mimi ningependelea kusema kuwa si eti kila mtu Mluhya peke yake ndo anakula chakula. Kila mtu duniani anaishi kwa kula. Usipokula mwili yako huwezi kuwa na nguvu yoyote. So watu waache hii tabia ya kusema ati Mluhya ndo anakula chakula peke yake. Sababu hata we ukiona wakati bei ya unga ikipanda, kila mtu analia, analia unga imepanda, unga imepanda, lakini Mluhya mwenye anasema anapenda chakula, yeye hawezi lia bei ya unga. Ni hayo tu yenye ningependa kusema.
Labda siku hii kama ya chakula duniani wewe unaiadhimisha kivipi?
Mimi ya kuadhimisha, mimi ni kula tu kama kawaida. Wanasema sisi ni Waluhya tunapenda kula, na mimi kama Mluhya lazima nikule
Unakula mara ngapi kwa siku wewe?
mara nne hivi. Nikiamka asubuhi nikunywe chai, ikifika saa 5 niongezee uji, saa 7 nipike ukali nikule, jioni ikifika tena nipike ukali nikule, kwa sababu sisi ni Waluhya, sisi tunaishi kwa sababu ya ukali.
Asante sana bingwa, asante sana. Kuna bingwa hapa kwa suti. Unaitwa nani labda? Siku hii ya chakula unaiadhimisha kivipi?
Mimi siku hii ya chakula naiadhimisha kufanya kuadhimisha kuambia watu ya kwamba waweze kutoa chakula, waweze kuidhinisha kwa kuproduce chakula, yaani waweze kuenda alafu walime, kama ni wakulima lima, kama unaenda kwa shambani fanya kazi, na kama unafanya kwa ofisi, hii ni siku ambayo utafanya utoe chakula mingi.
Kwa sauti. Hivi wewe umevaa suti hivi shambani utaenda namna gani bana?
Mimi nimetoka kwa ofisi, lakini sasa nikirudi huko nyumbani mashambani, mimi ni mkulima hodari sana.
Wewe unajua kupika ugali?
Najua kupika ugali, kwanza hiyo ndio chakula yenye imenikuiza mpaka nikuya mahali hapa.
Chakula hiki kinasemekana Waluhya sana wanapenda kula bana. Wewe unasemaje kuhusu swala hili?
Chakula kwanza, ugali inakuliwa na kila mtu nchini Kenya. Nasema tu ni Waluhya, lakini ukisema hii ugali hii tunakula hata ukienda wapi, ukienda mko kwa barani kule wanaipika kwa kuichemsha kama uji, lakini hiyo stili ni ugali. Kwa hivyo kila mtu anapenda ugali.
Haya, asante. Kuna bingwa alafu mwanadada songa karibu kidogo pia.
Yes.
Tutatoa kofia alafu tueleze unaitwa nani kuhusiana na siku hii ya chakula wewe unaadhimisha kivipi?
Kwa majina najulikana kama Oscar na mimi ni mkaji wa Kakamega County. Kaunti moja ambayo ni kaunti nzuri sana na kwa maendeleo pia inaonekana katika ulingo wa Kenya.
Siku ya chakula unaadhimisha kivipi?
Siku ya chakula basi ni siku moja ambayo sisi kama wananchi inafaa tujue kwamba tukivuna mavuno yetu tuweke chakula, yani ili tukinge hanga, yani tusiwe kama yani hatuna chakula tena. Lakini kuna perspective ambayo pia watu huiona nayo na sisi kama Waluhya tunashangaa sana kama mtu kuku joint. Tunajua Kakamega imejulikana sana kwa kuku na vile vile vitu kama ugali.
Asante sana bingwa. Kwa mwisho hapa kuna jiunga na mwanadada hapa, sababu hawa ndio wanakuwa jikoni kila kwa mara. Mwanadada, utaanza jina lako alafu tueleze siku hii ya chakula unaielewa kivipi na unaadhimisha namna gani?
Jina yangu ni Tazifora Kemunto. Siku ya chakula duniani naiadhimisha kwa kuifurahia.
Wewe nyumbani ukipika chakula, inasemekana kuna taratibu ya kukipeleka chakula kwa familia, baba, mama, watoto. Wewe labda ratiba yako ni vipi? Kisha kuwa tayari unakiweza kukiandaa kivipi? Kwa baba kwanza, watoto ama wewe mwenyewe?
Chakula tunakila tukiwa wote mezani kama familia. Naiadhimisha hivyo, tunakula wote kwa familia.
Lakini kuna kile tunaita priority, nani anapewa kwanza?
Priority sisi wote tunapewa wa kwanza.
Lakini wewe unataka kuwa kidogo hapo unanichenga, lakini kuna kitu unanificha.
Ni ukweli, sisi wote tutakula pamoja kama familia.
Unapika nini?
Napika ugali, napika pilau, chakula mzuri mzuri.
Haya ndio hivyo, haya ndio
Alafu naomba hii siku ya chakula duniani tuweze kufikia wale watu ambao wajiwezi, kuna watu ambao hawana chakula, tuweze kuwafikishia, tuweze kuwafikia ili wakapate chakula siku ya hii.
Asante sana, ndio hivyo. Haya ndio baadhi ya maoni ya wenyeji hapa Kakamega. Kumbuka vile vile siku hii imeweza kuadhimishwa na serikali ya kaunti Kakamega katika eneo bunge la Malava, ambapo baadaye naibu gavana wa kaunti ya Kakamega atakuwa anatoa hotuba yake pamoja na viongozi kadha wa kadha kuhusiana na swala hili. Kutoka hapa kwangu Zakias Mwasame katika kaunti ya Kakamega, sasa nakurejesha moja kwa moja hadi studioni.